Shuka kutoka mbinguni ukiwa umepambwa kama biharusi aliyetayarishwa kwa mmewe. Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mji mtakatifu Yerusalemu mpya utashuka kutoka mbinguni ukiwa umepambwa kama biharusi aliyetayarishwa kwa mmewe.
Maje kwa kwaya Mlumba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habarini za mchana. Dada Salome, tazama lile jiwe linazunguka linatafuta mahala pa kutua.
Ndio. Wa.
Usiogope.
Ah.
Huo ni ujumbe wa wimbo toka kwaya Mlumba iliyoshuka hapa jukwaani.
Ah. Sawa. Mimi nikaogopa nikadhani kwamba litatua kwangu.
Hapana, huo ni ujumbe wa wimbo.
Ah, okay, sawa. Ninashukuru.
Amina.
Ndio.
Barikiwe.
Amina. Sasa tunawashukuru sana waimbaji wetu waliomaliza kuimba kwaya ya Murumba. Tunawapongeza kwa wimbo wenye ujumbe mzuri.
Unasema tazama jiwe linakuja, linazunguka, linatafuta mahali pa kutua.
Sasa nini?
Tuendelee kubarikiwa na kipindi cha Karama na Uimbaji tokea hapa Chato. Hili ni kambi la pamoja la Chato mjini kwa mwaka wa 2023.
Ndio. Lakini pia kwaya ambayo iko nyuma yetu ambayo ndiyo kwaya inaitwa
The Blessed Voice Choir.
The Blessed Voice Choir.
Ndio.
Sasa hii kwaya inakuja na ujumbe mzuri kabisa unaosema matumaini.
Wanakuja na wimbo mzuri unaosema matumaini.
Ndio.
Naamini sasa unalo tumaini.
Kubwa sana.
Hauogopi tena jiwe.
Siwezi kuogopa jiwe.
Usiwe na hofu.
Amina.
Tuzidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Karama na Uimbaji. Na
Amina.
Mungu atubariki na azidi kutuongezea utulivu tukiwa katika kipindi hiki cha Karama na Uimbaji.
Karibuni sana.
Amina.
Maisha ya matumaini, Yesu yuko moyoni. Nani ataongoza njia? Yesu Bwana wetu. Maisha ya matumaini, Yesu yuko moyoni. Nani ataongoza njia? Yesu Bwana wetu. Na wanafunzi wake walimfuata Bwana Yesu katika maisha yao yote, wakaacha kila kitu, wakamfanya kwa Bwana wao, wakafanya kazi yake Bwana aliyoamuru. Na wanafunzi wake walimfuata Bwana Yesu katika maisha yao yote, wakaacha kila kitu, wakafanya kwa Bwana wao, wakafanya kazi yake Bwana aliyoamuru. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Maisha ya matumaini, Ataongoza njia? Yesu Bwana wetu. Maisha ya matumaini, Yesu yuko moyoni. Nani ataongoza njia? Yesu Bwana wetu. Basi na sisi leo tumpate Bwana Yesu katika maisha yetu yote, na tuache kila kitu, na tufanye kwa Bwana wetu, na tufanye kazi yake aliyotuagiza. Basi na sisi leo tumpate Bwana Yesu katika maisha yetu yote, na tuache kila kitu, na tufanye kwa Bwana wetu, na tufanye kazi yake aliyotuagiza. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa. Ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, mambo yote ni sawa sawa, kama Mungu alivyowavusha watu wake katika bahari ya Shamu. Hata leo tumtegemee Yesu, atakuwa ni nguzo maishani mwetu, na Roho Mtakatifu awe nasi, hakika mambo yote ni sawa sawa.
Sulemani aliomba, ingekuwa wewe ungelimuomba nini? Nipe hekima, Sulemani aliomba, ingekuwa wewe ungelimuomba nini? Mungu kwanza, mengine baadaye. Kumbuka Mungu kwanza, mengine baadaye. Usipoteze muda wako mpendwa, kwa kutumaini akili zako mwenyewe. Mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi.
Kumbuka Sauli hakumtanguliza Bwana, akaanguka kafa kifo cha ati. Anaye Goliati alimuacha Bwana, akafa kifo kisicho cha kawaida.
Lakini Daudi alimtanguliza Bwana na akashinda ushindi wa hakika. Lakini Daudi alimtanguliza Bwana na akashinda ushindi wa hakika.
Kueleze e baba, e mama, maisha haya ni mafupi yanapita.
Kwa nini kusumbuka na maisha haya ukizitumaini akili zako mwenyewe?
Hebu mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Ushindi ni hakika. Hebu mfanye Mungu kuwa wa kwanza. Ushindi ni hakika. Mungu kwanza, mengine baadaye. Kumbuka Mungu kwanza, mengine baadaye. Usipoteze muda wako mpendwa, kwa kutumaini akili zako mwenyewe. Mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi. Mungu kwanza, mengine baadaye. Kumbuka Mungu kwanza, mengine baadaye. Usipoteze muda wako mpendwa, kwa kutumaini akili zako mwenyewe. Mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana nafasi.
Haleluya. Mpendwa, mpe Bwana nafasi. Dada Salome, mpendwa, mpe Bwana nafasi. Hawajaelewa bado. Unapaswa kumpa Bwana nafasi. Huo ulikuwa ni wimbo wa vijana tokea Chato Mission, na wametoka na wimbo huo mzuri, umetubariki sana sana. Sisi tunazidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Karama na Uimbaji tokea hapa Chato, kambi la pamoja kwa mwaka 2023.
Ni kweli tunaendelea kubarikiwa.
Ndio.
Lakini umewaambia wimbo ambao walikuwa wameimba hao vijana?
Nimewaambia ila wametekewa.
Wametekewa.
Ndio.
Hebu rudia nisikie.
Mpendwa, mpe Bwana nafasi.
Amina.
Ubarikiwe.
Amen.
Wana kambi, mpe Bwana nafasi.
Mbarikiwe. Ama kwa hakika Bwana achukue nafasi yake, na hapa katika hiki kipindi kizuri tunampa Bwana nafasi kwa kumwinua, kumshukuru, kumsifu, kumwabudu kwa kweli na roho.
Amen.
Amina, tubarikiwe. Mjuze sasa mtazamaji anapenda fahamu hii kwaya iliyosimama nyuma yetu ni kwaya gani?
Kwaya hii kwaya iliyosimama nyuma ni kwaya ya Chato Murumba.
Ndio. Ndio. Wabarikiwe. Mara baada ya kwaya hii,
Amina. Hii ni vijana.
unataka ujue kinachofuatia ni nini?
Sijajua.
Ndani ya kanisa kuna idara ya Dorcas na kuna idara ya Amo, lakini hawa wana Dorcas na Amo wako kwa pamoja.
Wako kwa pamoja.
Ama kwa hakika hili ni kambi la pamoja.
Ndio. Ndio.
Baada tu ya kwaya hii watakuja kwaya ya Amo na Dorcas tokea Chato.
Mission.
Watatubariki nao pia kwa wimbo mmoja. Wanakambi naona wanafurahi, kwani wote tunapaswa kujiunga, tujumuike pamoja kama vile kambi la mwaka huu tulivyojumuika na kujiunga makambi matatu. Mungu atubariki, tuzidi kubarikiwa na kwaya hii.
Amina.
Tunajifunza kijana yule aliyeishi makaburini, alikuwa na mapepo, alitengwa na jamii. Tunajifunza kijana yule aliyeishi makaburini, alikuwa na mapepo, alitengwa na jamii. Alikutana na Yesu Bwana ili ambadilishe. Kutana naye Mkombozi ili akubadilishe. Kutana naye Mkombozi ili akubadilishe. Alikutana na Yesu Bwana ili ambadilishe. Kutana naye Mkombozi ili akubadilishe. Kutana naye Mkombozi ili akubadilishe. Bwana ana uwezo wa kutubadilisha leo. Bwana ana uwezo wa kutufanya viumbe vipya. Bwana ana uwezo wa kutubadilisha leo. Bwana ana uwezo wa kutufanya viumbe vipya. Na sisi leo tunaishi makaburini kwa namna nyingi, dhambi zetu zimetutenga naye Yesu Mkombozi. Na sisi leo tunaishi makaburini kwa namna nyingi, dhambi zetu Leo Bwana ana uwezo wa kutufanya viumbe vipya. Bwana Yesu ametuagiza kufikisha ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu, Afrika na dunia nzima. Ni ujumbe wa tahadhari. Ndugu zangu, tuweni macho, dunia hii tunayoishi nayo imekwisha kuvamiwa. Mvamizi huyo ni nani? Mvamizi huyo ni Shetani. Ameivamia dunia kwa magonjwa mengi ya kutisha. Mvamizi huyo ni nani? Mvamizi huyo ni Shetani. Ameivamia dunia kwa magonjwa mengi ya kutisha. Shetani amelipua bomu la magonjwa dunia nzima. Magonjwa yanawatesa watu wengi, kila siku watu wanalia. Kisha anafanya miujiza ya kuyaponya magonjwa hayo kupitia mawakala wake Neno la Mungu ili tufahamu kweli, tusije tukapotezwa nayo miujiza ya mashetani. Wapendwa, tusome neno la Mungu ili tufahamu kweli, tusije tukapotezwa nayo miujiza ya mashetani.
Maiki zenyewe
Hello. Bwana ni mwema
wakati wote.
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Habarini za mchana. Kambi la pamoja Chato 2023. Nitakwenda kwa kujihusisha kabla ya kurudi kwa Yesu. Amina.
Tunawashukuru sana wana mkutano wote ambao mmekuwa wavumilivu tangu tulipoanza kipindi chetu hiki cha karama na uimbaji.
Na uimbaji.
Na hivyo basi endeleeni kubarikiwa kwa sababu bado tunaendelea kubarikiwa na vipindi vingine. Lakini pia Dastela, unaiwaambia nini wasikilizaji wetu?
Ndio. Shukrani kwako mtazamaji uliokuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa tumefikia tamati. Huyu anaitwa David Amani anasema Mungu awabariki sana kwa nyimbo nzuri, nafuatilia kutoka Arusha.
Amen, abarikiwe.
Abarikiwe sana sana. Na sasa kwa inayotuhitimishia kipindi hiki cha Karama na Uimbaji ni kwaya ya wanafunzi
Kutoka Alpha Secondary wapi?
School.
Amina.
Watatuhitimishia kwa wimbo mmoja.
Amina.
Na wimbo wao unasemaje?
Au wakumbushe basi.
Niwakumbushe.
Ndio.
Tuzungumze na mwimbaji mmoja.
Ndio.
Mambo
Poa.
mzima wewe?
Mi mzima.
Una kipaji cha kuimba na ubarikiwe. Mnaimba wimbo gani?
Towards the sun is born.
Mtazamaji, hiki ni Kiingereza kilichoenda shule tokea Alpha. Sasa narudia tena. Mnaimba wimbo gani?
Towards the sun is born.
Mimi mwenyewe nina ukakasi hata kuongea. Towards the sun. Mwisho is born. Tuzidi kubarikiwa na wimbo huu tokea katika ile shule ya Alpha Secondary School. Sisi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada mtazamaji. Kipindi kitakachokuwa mbele yako ni kipindi cha muziki mchanganyiko, na hivyo uzidi kubarikiwa kwetu sisi wanakambi. Kipindi kinachofuatia,
Kwetu sisi wanakambi, kipindi kinachofuatia ni kipindi cha mgawanyiko.
amina, tuzidi kubarikiwa.
Amina.